Na mtazamaji, Michael Evans Wandera anasema la hasha, wazee hawana uwezo, wazee wanatafuta njia ya kusurvive. Mwingine ni Tomkin Baraza anasema penye wazee hapa haribiki jambo, japo baadhi ya wazee siku hizi ni walafi wa binafsi na wanatumia vyeo vyao vibaya. Wazee wanastahili kutilia maanani maoni ya wanajamii, bali si kujiamulia na kuteua viongozi wao. Mwingine anasema ni makao bora, usemi wao umekuwa wa kununuliwa tu. Mwingine ni Elfas Kip anasema dunia imebadilika, wazee wenyewe wanajali matumbo zao tu, wamekuwa vibaraka wa wanasiasa. Mwingine ni Ernest Mogire anasema wazee wa jamii wa sasa wamejiingiza katika kujinufaisha kibinafsi, nafasi yao katika uongozi ni finyu sana. Kwa sasa kiongozi huteuliwa na wananchi wala si wazee wa jamii. Mwingine anasema ni chanzo cha kuwa na mirengo tofauti ya wazee ni zile fedha wanazopewa na wanasiasa. Mwingine anasema wazee wana usemi. Ni Ezekiel Makanu akiwa London Nakuru. Reverend William Asisi akiwa Kakamega anasema wazee wengi wamepotoka. Mwingine anasema baraka ni ile ambayo imetolewa mara ya kwanza, ingine ni ya laana. Mwingine anasema wenye kubariki muturi ni wazee, wale wanaenda kutakasa mahali pale ni kina nani? Kuna wale wamechanganyikiwa. Ni Tom akiwa Duro. Mwingine anasema wazee ni kiungo muhimu kwa jamii iwapo watajiepusha na siasa na kupenda hela. Ni Victor Chiwai. Mwingine anasema Peter Mbithi kutoka Kirinyaga, wazee hawana uwezo siku hizi wala usemi. Mwingine anasema palipo na wazee hapa haribiki neno. Hiyo ni BBI. Wenye kuongea na Mungu mwenenyaga ni hawa. Kataa hawa ka hujui kazi yao. Ni Misheni kutoka Tharaka Nithi. Mwingine anasema wazee hawana nafasi. Mwingine anasema umewadia wakati kwa Wakenya kuangalia sera na wala si kuchagua mtu kwa misingi ya kisiasa tu, kwa sababu tunatumia vitu ambavyo huenda vikaturudisha nyuma hata zaidi. Mwingine anasema wazee bado wangali katika nafasi yao, nyumba bila msingi haiwezi kusimama. Wazee ni msingi wa jamii. Na nitakuwa nikisoma kauli zaidi. Mzee Yusuf, tunaposikia baadhi ya kauli ambazo zinatolewa, wengi wanaonekana hawana imani na wazee na mwelekeo ambao wazee wanatoa katika siku za sasa katika siasa. Je, unadhani kutokuwa na imani na wazee kumesababishwa na nini? Na unadhani bado wazee wana nafasi katika siasa za humu nchini, au ni muhimu kwa wazee kukaa kando na kuacha jamii kuchagua kiongozi wao wenyewe?
Mi ninavyoona kuna msemo ya Kiswahili ya kusema mwacha mila ni mtumwa. Kwa hivyo wale sikubaliani na wale wanasema wazee kazi yao imeisha. Kulingana na desturi na mila zetu tukiwa Waafrika, wazee wana kiwango yao, wana daraja yao, vijana wana daraja yao, wamama wana daraja yao. So, kwa hivyo hakuna maneno ya kusema iko competition hapa, na wenye kubariki watoto, wenye kubariki wanaume wale wanaenda hata wanaenda labda kutafuta kuoa, wanaenda kupigania uongozi mahali kwa kiwango yoyote, wanatafuta inaitwa mate ya wazee, yani kubarikiwa, uende ufaulu. Si, kwa hivyo kama sasa wakati huu kama vijana wanataka wacha mila zao ndio waseme hawana haja na hao wazee, kuna wakati utawahitaji hao wazee panapo shida huko mbele. Kwa hivyo mimi ningeomba sisi tukiwa Waafrika wa kabila mbalimbali, kila kabila Kenya hii ina mila na kuna wazee. Hata wale watu wenzetu kutoka Northern Kenya kama Wasomali na Waborana, wazee ukaa chini na kutatua maneno mengi, hata kwa uongozi na jamii wanakubali, wakisema hii jamii mnaweza kaa safari hii.
Kwa hivyo sisi pia pande hii kwa kikwetu, kama ni tuko pande hii, kama kutoka wa upande wa Western ama Nyanza, huko Mombasa along the coast, sisi watu wa Rift Valley tuna hizo ngazi. Kwa hivyo ningeomba vijana ambayo wanasema wazee wamenunuliwa, wazee hawakuji kwa soko ndio wapewe wanunuliwe. Sisi wale wanatafuta ukubwa, wale wanatafuta kwenda wanaomba wabarikiwe wafaulu kwa ngazi yeyote, wanatafuta wazee. Na hata hapo awali kama kabla pesa hapa haijakuja, ilikuwa kwa ile kwa zamani inaitwa ile pombe ya kiasili ya wazee, ile asali. Wazee wanapata hiyo. Baada ya hiyo tunaweza sema kweli wameongwa. Mi naomba watu ya wakati huu wasikimbize sana maneno kufikiri kila wazee. Labda tu unaweza kosoa wazee kama labda hawajakupendekeza. Kama hii sasa ya Mount Kenya, pengine wazee wengine wameonelea Justice Muturi kwa sababu ya kukomaa kwa kisiasa, amehudumu muda mrefu. Saa hii yeye ni kama spika ya Kenya, ana daraja kubwa. Labda watu wa sehemu hizo wamepika msasa wakaona tusukume yeye mbele. Kwa hivyo na wale ambaye hawajasukumwa labda ndio wanaweza sasa sema waja tutafute wazee wengine, labda tupee hawa kitu kidogo wapinge. Lakini kwa kawaida jameni, tungeomba tu, mimi nasema wazee hawajaongwa.
Na hapo unajua, kwa sababu sasa kuna hata mmoja ameuliza wale waliomtawaza Muturi ni wazee.
Wazee watu wana kikao yao.
Leo tumeona kundi lingine la wazee. Sasa tumsikize nani? Tumfuate nani? Kwa sababu sasa hivi kunaonekana kuna migawanyiko, ilhali wale wazee ndio wanastahili kutoa mwelekeo wa kisiasa. Na nirudi kwa lile swali ambalo nimekuuliza, kuna haja gani ya wazee wawe ndio wanaamulia jamii mwelekeo wa kisiasa? Iweje kwamba hamtoi nafasi hiyo kwa wapiga kura wenyewe waamue ni nani wanayemtaka?
Sikiza madam, watu wazee hawajalazimisha, wamependekeza, lakini wananchi ndio watapika msasa na kupigia kura. Wazee tu ni wamependekeza. Tunaona vile tumeangalia watoto wetu kutoka boma hii, huyu labda tunaweza sema ametosha. Hii ni recommendation, hawajaweka lazima. Alafu sasa mwenye amependekezwa ndio sasa yeye kujidaiti sasa. Wazee wamemaliza kazi yao, hawataenda tena kulazimisha.
Haya. Hebu nirudi kwake Profesa. Profesa, unadhani katika siasa za sasa, mwaka kesho tunaingia katika uchaguzi, bado wale wanaojulikana kama miamba wa kisiasa bado wana usemi, bado wana nafasi katika siasa za humu nchini? Ni watu ambao wanaweza kusikizwa katika kutoa mwelekeo kwa jamii kuhusu upigaji kura?
Ndio wale ambao wanasemekana ati ni miamba na ni watu wa kuheshimika. Kuna wakati mwingine walikuwa wakiitwa vigogo, na ili aitwe kigogo ni kusema alikuwa ameonyesha umaarufu wake kwa kutetea na kusimamia maslahi ya eneo hiyo au jamii hizo, mpaka wanatambulika ati wakinena wamenena haki na ukweli na kwa maslahi ya watu wa huko. Ikiwa mtu anaitwa kiongozi na akiongea watu wanafunga masikio, maana ghadhabika badala ya kufurahi, basi hiyo hata akitawazwa na nani aseme nini, hakuna mahali anaenda.
Oh.
Lakini ikiwa mtu anaongea na kila mtu anasikiliza, anasema huyo mzee ameongea kama mzee. Kuna wengine wakiongea huyo ni mzee eh? Kwa hiyo kuna nafasi kila wakati kwa vigogo na watu ambao ni miamba, na hao miamba ukiangalia sana, hata miguu yao ni miamba, lakini kuna wengine wanaitwa miamba, ukiwachunguza vizuri miguu yao inalegalega na kwa hivyo haina msimamo. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo huingilia ya kuamua na kujua ni nani hasa anasikilizwa na watu na wanauliza ni kwa sababu gani watu msikiza fulani na hawataki kusikia mambo ya mwingine, hata ingawa wanataka kusikana kwa ngazi au kwa umri, kwa mambo. Kuna yao mambo mengine ambayo lazima utu wa mtu uonyeshe ati yeye anafaa,
Naam.
ndivyo. Na ikiwa yuko kama huyo, basi huyo ni mwamba na watu.
Haya. Shukran sana Profesa. Mmoja hapa anasema mimi ni Geoffrey kutoka Meru, nasema Mungu abariki Kenya, amen. Mwingine anasema saa hii nchi iko na demokrasia, wanachagulia nani kiongozi? Waache wenye nchi wachague. Ni Kamau akiwa Ol Kalou. Mwingine anasema kama kazi ya wazee ni kubariki watu kwa kuwatemea mate, kazi ya mchungaji ni ipi? Mwingine anasema jambo KTN TV, ni Pius kutoka Nairobi, ninawafuatilia vizuri sana, asante sana. Mwingine anasema tujue kuwa siku hizi kuna generation gap, tena wazee nao wanajiingiza kwa siasa za pesa. Mwingine anasema wazee wamepitwa na wakati, siku hizi hatuabudi shrine. Mungu ndiye uteua kiongozi ambaye ako na hekima. Mwingine anasema wakati wa mila na desturi za kienyeji hazisaidii chochote enzi hizi, labda tu kujua desturi za kale. Ni Bishop CTNA. Mwingine anasema naheshimu vikundi vya wazee, lakini wale wanajiunga kwa tamaa zao wanaharibu heshima yao. Ni Pastor Bernard Ligonzo. Mwingine anasema wazee wanataka J Muturi awe anatusemea wapi? Haya. Mwingine anasema mzee anajua boma kuliko vijana. Ehe. Mwingine anasema wazee wengi wana hekima lakini hawajui kuitumia. Ni Chris kutoka Kaptarakwa. Haya, asante. Mtazamaji, nasema asante sana kwa wachanganuzi wetu ambao tumekuwa nao studioni. Tumekuwa na Mzee Yusuf Keitany, baraza la wazee wa Kalenjin, ameungana nasi akiwa Eldoret, na Profesa Macharia Munene ambaye ni mtaalamu wa historia na masuala ya uongozi. Asanteni sana. Na pia mtazamaji, asante sana kwa kutuma jumbe zako. Kuna mtazamaji mmoja na nimekuwa nikimuulizia, sijui alikwenda wapi. Mkimwona mwambie nimemsalimia. Kuna rafiki yangu mmoja fundi wa ratili, sijui alienda wapi, msalimie sana ukimuona. Tunarudi muda sio kwa mrefu na kusihi usiondoke.